Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kwanza tuanze kwa kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa dada yetu Shilole, Shishi Baby, Zuena.
Shishi Baby. Da, huu mwezi bana amezaliwa mastaa wengi.
Eh?
Hamisa tumetoka kuona juzi pale, akaja Irene Uwoya, Asivi Shishi, na wengine huenda tutaona hapo mbele.
Irene Uwoya. Unaona eh? Sasa Shilole bwana, tunafahamu kabisa kwamba yupo katika mahusiano na mpenzi wake mpya, huyu mpiga picha ambaye anajiita Romy 3D.
Okay.
Huyu ndo mpenzi wake mpya ambaye amekuwa naye baada ya kutoka kwa Uchebe.
Kwa Uchebe.
Uchebe.
Na watu tumemfahamu baada ya kuwa ametoka, yani walipoachana tu na Uchebe tukaanza kumwona huyo mshikaji wapo wote.
Yeah, wapo na Shilole.
Na tukasema akapata mtu, yani maana yake kuachana tu na mtu. Watu tukaanza kusema huenda alikuwa anatoka zamani.
Kata mti.
Wewe kupanda mti.
Unaona? Sasa huyu Romy 3D bwana, katika siku ya kuzaliwa ya Shilole, ya mpenzi wake mpya sasa, ameamua andike ujumbe mzito ambao kiukweli umestua watu wengi sana.
Okay.
Unaambiwa huyu Romy pamoja na Shilole walikutana kwa mara ya kwanza mwaka 2009.
2009 leo mwaka leo 2020, maana yake miaka 11 iliyopita.
2009. Miaka 11 iliyopita.
Uchebe alikuwa mjui.
Yaani manake kipindi Diamond anaanza muziki,
Hapo wameshaonana.
Hao ni wapenzi.
Kwa manake ni huenda yani Bado kabisa.
Yaani Uchebe hata hajaja mjini.
Miaka 11 yani hajajulikana. Hata kama alikuwepo mjini basi alikuwa na harakati zake naye za kidogo kidogo.
Ya, sasa Romy bwana 3D, huyu mpenzi mpya wa Shilole, ameweza kuandika ujumbe ambao ni mrefu sana kwenda kwa Shilole kuelezea historia yao, Jinsi ambavyo walikutana.
Jinsi walivyokutana.
Watu msione tu juu juu.
Ukaanza kusema tu usi imekuwa kwaje, lakini hujui historia.
Hujui historia.
Wache mtu, mpe mtu ajielezee.
Ya, sasa ameposti picha akiwa yeye pamoja na Shilole na kuandika kwamba mapenzi ya kweli hayafi.
Yeah, wanasema true love never die.
Walikuwa ni wapenzi. Walikuwa ni wapenzi.
Toka zamani.
Mapenzi ya kweli hayafi.
Hayafi.
Huu msemo leo umejidhihirisha katika maisha yangu na kunifanya niamini karibu kwenye kila msemo wa wahenga.
Okay? Kwamba huo msemo.
Anasema nakumbuka ilikuwa ni mwanzoni mwa mwaka 2009. Mwanzoni.
Mwanzoni.
Maana Diamond hajatoka.
Nimeona pale ilikuwa kuna picha nimeona pale tarehe 2 hiyo picha hiyo. Tarehe 2, tarehe 23 mwezi wa pili 2009. Umeona? Kwa ni mwanzoni kweli. Tarehe 23.
Anasema ndipo nilipokutana kwa mara ya kwanza na Zuena Shilole.
Kwa mara ya kwanza.
Na Zuena. Maana Shilole ile amelipata juzi tu.
Yaani kabla akiwa anaitwa Zuena.
Kipindi cha alikuwa anaitwa Zuena.
Zuena.
Anasema nilikutana naye mjini Tanga. Nakumbuka alikuwa bado ni mwigizaji, lakini ndio alikuwa mbioni kujiunga kwenye muziki.
Okay.
Anasema kipindi hiko bado hakuwa na jina alilonalo kwa sasa wala nafasi alionayo kwa sasa kwenye jamii. Bado alionekana ni mpambanaji na wa kutaka kufikia malengo yake. Alikuwa na ndoto kubwa sana ambayo sasa naiona kwa asilimia 90 imetimia. Anyway, tuachane na hayo. Let's get back to the point. Basi bwana.
Okay.
Anasema kwamba basi bwana, kule kule Tanga tukaanzisha mahusiano. Kwa kuwa wote tulikuwa Tanga kikazi tu, tukarudi Dar es Salaam na kuanza maisha kama wapenzi. Kwa kuwa kipindi hiko hakukuwa na Insta wala WhatsApp, basi mapenzi yetu wala hayakuwa gumzo na tuliishi kwa upendo mkubwa sana mitaa ya Kinondoni huko. Hakukuwa na WhatsApp
wala Insta kabisa.
Mapenzi yao hayakuwa gumzo.
Haikuongelewa.
Hata kama ingekuwepo, alikuwa ni underground.
Alafu kwanza hata kama ingekuwepo Insta si nini wasingejulikana.
Maana Shilole alikuwa
Walikuwa bado mdogo.
Anasema muda ulienda sana. Karibuni tulifikisha mwaka, ndipo mambo yakaanza kubadilika. Mimi nilikuwa sina kazi nzuri wala mbaya sana kivile, na Zuena alikuwa na majukumu mengi ya kifamilia kiasi cha kwamba mimi kama mtoto wa kiume kuna baadhi ya vitu nikawa na feli kuvitimiza. Zuena akawa anaenda resi sana ise ili azibe panapovuja, na sikuwa na mlaumu kwa sababu alikuwa na watoto wawili, Raima pamoja na Jay. Walikuwa ni wadogo sana na walimtegemea yeye kwenye kila kitu. Sasa akawa anaenda race Manake akawa anachepuka nini?
Watoto wake. Maanake anachepuka nini na yeye akashindwa afanyeje kwa sababu hakuwa na uwezo au
Anasema nikashindwa kuwa namzuia na wala kumlaumu.
Kwa sababu
Manake sasa akawa labda anaenda kwa mtu ambaye kidogo ana pesa,
ana pesa, kwambia baba hivi ni hivi anafanya nini nini.
au akawa anaenda riski.
Ndio hivyo ndugu yangu, tuko jiongeza, tuko sawa.
Anasema mwisho wa siku sikuwa na jinsi, ilibidi niachane naye. Sasa stiali hapo, manake hapo alikuwa anaenda riski, manake
Yani yeye mwenyewe yani manake yani anashindwa sasa kweli anafanya kitu mimi nitaweza kuhudumia?
nikimkataza asiwe na Johnson, mimi Romi nitaweza,
Ataweza kuhudumia. Maana kama unamzuia asifanye kile kitu basi uweze kufanyaje?
uweze kumhudumia wewe.
Kumbuka na watoto wawili wa kike.
Ndio maana akasema kwamba alikuwa anaenda resi azibe panapovuja, maana apate hela,
Unaona? Apate pesa. Hatari sana. Mtu anaamua kufunguka.
labda ndo akawa na yule nani Mziwanda.
Nani? Mziwanda kwa bado hapo. Mziwanda mwenyewe ni wanda tu watu wengine tu hata master star nini wale ambao wa kipindi hicho.
Anasema mwisho wa siku jamaa, nilikuwa sina jinsi, ilibidi niachane naye, niachane kabisa na Zuena, japokuwa nampenda, kwa maana sikuwa na uwezo wa kusimama kama mwanaume, nilikuwa bado nina akili za kitoto sana, na Zuena naye asingeweza kukubali kuizima ndoto yake na kuja kuwa mtu mkubwa zaidi kwenye jamii yake, kwa maana kila kukicha ndio kitu alichokuwa nawaza. Tuliachana bwana, tuliachana kabisa, japo tulipendana sana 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 sana, lakini tuliachana kishingo upande sana.
Akabidi tu basi acha aende.
Acha aende, sina uwezo, tafuta pesa mwanaume, tafuta pesa.
Sina namna. Inafikia tu mwanamke unayempenda mnaachana kwa sababu ya pesa. Kwa hiyo tutafute pesa ndugu yangu. Ni hatari.
Mimi naambia kabisa kila siku Together, mwanaume kama unasikiza, kama wewe ni shabiki wa Together, tafuta hela.
Kabisa. Utakuja kukosa vitu vingine ambavyo unavitaka maishani mwako kwa sababu ya pesa.
Hey. Hey.
Kumbe Romi mpaka sasa hivi angekuwa na SHILOLE, huenda hata angekuwa ameshafikia mbali sana.
Hey.
Lakini ametoka miaka hiyo sasa walikaa, anasema kwamba walikaa siku zilienda miezi mpaka mwaka wapo wote, lakini mwisho wa siku wakaachana.
Mwaka. Basi kila mtu akashika njia yake bwana. Siku, wiki, miezi, miaka ikakatika bila mimi kuonana na Zuena wala kumsikia. Nahisi hata upande wake ilikuwa ni hivyo hivyo. Kiukweli nilikata tamaa kabisa. Kama kuna siku na mimi nitakuja tena kukutana na Zuena. Basi maisha yakaendelea, nikasahau. Siku ya siku nimekaa naona video kwenye luninga, nikaangalia mwimbaji ni Zuena, nyimbo inaitwa Nakomana Jiji. Moyo wa Romi ukasema pa,
Nakomana jiji.
huyo sina yule mwanamke wangu.
Nilikuwa namtafuta siku nyingi tuliachana.
Basi bwana, jina lake likaanza kuwa kubwa, itaendelea story.
Da.
Unaona ko manake ni story fulani hivi ambayo inagusa moyo.
Yeah. Inagusa mioyo. Kwa wale sisi watu ambao tumeshaishi katika mahusiano inagusa kusema da, kumbe ameanza mbali sana huyu jamaa. Katoka mbali.
Worpa anasema kwamba usitutanie shemeji, simulizi tunalitaka liendelee. Naona hapa Sudi Brown anasema bro, mmetoka mbali sana.
Ko
Kwa sasa kwamba kwa mara ya kwanza kusoma story Instagram na kumaliza hadithi hii imenifundisha huyo mkeo ni kwamba huyo ni mkeo halali, muoe kabisa tafadhali. Ongeza kwamba mbona umeishia patamu aisee jamani, kwa sababu kwamba Mungu awajalie maisha mema. Kwa sababu kwamba script ya movie kabisa. Anyway, happy birthday kwake. Kwa sababu kwamba true love never die. Kwa sababu kwamba tupo live bwana shemeji. Kwa sababu kwamba we are waiting for a part 2. Kwa sababu kwamba kweli huyu ni Zuena da. Kwa sababu kwamba bwana shemeji. Kwa sababu kwamba to be continued. Kwa sababu kwamba too much Hans Ansham long time ago. Also be blessed. Kwa sababu kwamba hapo sijui mlipigia Nokia, kwamba hapo sijui hiyo picha mlipigia Nokia all kwamba all in all ikawa heli bwana. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu wanataka picha liendelee, au sio?
iendelee. Kabisa.
Tukutane tena kwenye picha lijalo, kwa sababu na sisi tunalisubiria kwa hamu.